Salamu kwenu nyinyi wote mnanisikiliza. Kwa jina mimi ni Zamani, Zamani Style. Nipo kuwaonyesha channel mpya ya YouTube ambayo inaonyesha, inatoa nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana tofauti za Kiswahili. Yaani wasanii wengi kutoka Tanzania wapo kwenye hiyo nyimbo, hiyo channel ya YouTube ambayo inaitwa Swahili Playlist. Sasa mimi jinsi ninavyo kwa sasa hivi ninataka niwaonyeshe jinsi mtu anayoitumia. Yaani unabinya hapa kwenye nani, kwenye sign ya YouTube. Unabinya hivi, ukishafika kwenye YouTube, alafu unabonyeza hapa hii sehemu ambapo watu wana kawaida mtu anatafutia wanapobinya hii nani ya kusearch. Alafu ndo unaandika Swahili playlist official. Hivi hivi ndo unaandika, alafu ndo unabonyeza nani hii button ya kutafuta. Unaona, yani ukishafika hapa juu wanaonesha mambo, yani mambo mengi kuhusu nani hii Swahili playlist, lakini zipo nyingi tofauti. Yani kwa sasa hivi yani unaona hii hapa inafiki inaonyesha nani hii ya S ambayo iko katikati ya nani, ya kitu cha nani ya mviringo wa rangi, alafu ndo unabonyeza hapa. Yani ukitaka unafika una subscribe. Kwa mimi wanaandika abone. Ndo unabinya hapa kwenye S E hapa ya juu, unabinya hapa, unaenda moja kwa moja kwenye account ya Swahili Playlist Official. Hapa unaona video ambayo nilioiweka kipindi kilichopita. Alafu ukiangalia hapa juu pameandika AK. Kwa Kiingereza nimesahau jinsi inaandikiwa kwa sababu simu yangu iko kwa Kifaransa. Alafu hapa pembeni ukiangalia pembeni hapa juu kabisa ipo pameandikwa video. Acha niende. Mnaona hapa pameandikwa video hapa pembeni. Ukiangalia pembeni tena pameandikwa kwa Kiingereza huwaga panaandikwa playlist, lakini kwa Kifaransa pameandikwa liste de lecture. Alafu sasa unabonyeza kwa hii liste de lecture. Kwa Kiingereza nafikiri kwenye simu yako inaweza ikawa inaandikwa playlist. Sasa unaona liste zote za miziki ambayo ipo. Unaona hii ambayo inayoanza hapa juu ni nani ya ni Swahili muziki. Yani kuanzia mwaka 2007, 2017, 2016, yani kuteremka zote zimo humu. Naona zipo nyimbo 296. Alafu ukiteremka chini, yani inaendana na mwezi ambao msanii aliweka mziki wake kwenye YouTube. Kwa mfano kama ameweka mziki wake mwezi wa 8 mwaka 2020, yani itakuwa ipo hapa, yani itakuwa inafuatana. Unaona hii ambayo inafuata ya pili ameweka mwezi wa 3 tarehe hii ni playlist ya mwezi wa 3 tarehe 2022. Yani tukishuka hivi kidogo huku chini, unaona hapa ipo, hapa kwenye pako picha ya Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Unaona ipo Swahili muziki mwezi wa 7 tarehe 1 mwezi wa 7 2021. Alafu sasa wewe inatokana na jinsi unataka ku renew, yani kuwa na muziki mpya.
Yani unakuja unatafuta hapa, unaangalia, unabinya, unaweza hata ukabonyeza. Kwa mfano mimi nabonyeza hapa, unaona pako nani hii nyimbo kama 100 hivi. Yani mimi nabonyeza hapa, nikishabonyeza hapa, yani nyimbo zote naziona. Nikitaka nitabonyeza hii lire. Nafikiri kwa Kiingereza itakuwa imeandikwa play. Sasa nikibonyeza hapa, yani nyimbo zote zitalia, zote zote zote. Alafu sasa nikishabonyeza hivi, nyimbo ndo zinalia. Yani nyimbo zitafika zinalia. Hivi nikiona hii nimeipenda, alafu sasa nitakuwa naangalia kama hivi kwa mfano hii nyimbo. Unaona huyu ni mwimbaji. Nikitaka kutafuta anayefuata,
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani imefikia kiwango cha juu zaidi.
huyu ni mwingine msanii. Alafu na huyu naye ni mwingine. Alafu sasa ukiona kwamba nyimbo umeipenda, alafu unataka uiweke kwenye playlist yako, nafikiri inatakiwa ubonyeze hapa. Hapa inafika inasema kwa mimi imeandikwa kwa Kifaransa, enregistrer les vidéos dans les playlists, dans les listes de lecture. Manake kuna nini kuweka hii video kwenye nani, kwenye orodha ya video za unazotaka kusikiliza, au kumtumia mwenzako, rafiki kwenye WhatsApp ama kwenye Facebook. Yani unabinya hii chini partager les vidéos, yani kushare video. Asante sana kunisikiliza. Kwa jina ni Zamani Style. Poa basi, tuko pamoja. Msisahau kusubscribe. Afu pia kama ni wasanii, nyimbo ambazo mnazipenda, ni vizuri kulike na kusubscribe wasanii ambao mliowapenda, ili yani ukisubscribe hata ukilike, ukishare, inawapa nguvu wasanii kuweza kufanya miziki mingine. Yani ni kama kuwashukuru ama kuwapongeza. Haya, asante sana.